Mkoa wa Rukwa umesema wakazi wote 98 wanaoishi katika vitongoji vya Bangwe na Sumbawanga asilia katika manispaa ya Sumbawanga wanaotakiwa kupisha upanuzi wa kiwanja cha ndege kuwa watalipwa haki zao zote mapema iwezekanavyo kabla ya kuanza kwa upanuzi wa uwanja huo. Mhandisi wa ujenzi katika sekretarieti ya mkoa wa Rukwa Seti Mwakembe amemweleza mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven aliyekagua maandalizi ya upanuzi wa kiwanja hicho kuwa taratibu zote za kisheria zimeshakamilika kwa ajili ya kupatikana fedha za fidia kwa wakazi hao wanaotakiwa kupisha upanuzi huo tangu mwaka 2013. Mwandishi wetu Nswima Ernest anayo taarifa kamili kutoka Rukwa.
Mhandisi Mwakembe amesema ofisi ya katibu tawala mkoa wa Rukwa inaendelea kukamilisha taratibu za malipo ya fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 3.6 kwa wakazi hao ambao hata hivyo wameombwa kuwa na subira na kufuata taratibu zilizowekwa katika kudai fidia kutoka serikalini.
Na walengwa na walielezwa na pia walipata maelekezo mazuri sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba barua ile katibu tawala alimwandikia katibu mkuu upande wa usafirishaji na akajibu kwamba fidia zao zingeweza kupatikana katika bajeti ya mwaka 16/15.
Mapema taarifa ya meneja wa kiwanja hicho cha ndege cha mjini Sumbawanga Sandari Kaisi ilielezea kuwa licha ya usumbufu uliojitokeza katika zoezi zima la kutaka kupanua kiwanja hicho chenye uwezo wa kuhudumia ndege zisizozidi tani 20, tayari suala la malipo ya fidia liko katika hatua za utekelezaji.
Fedha hizi hazijatolewa na serikali hadi leo, hivyo mradi huu umekwama, lakini kwa taarifa nilizonazo za kimamlaka, serikali imetenga bajeti kwa mwaka huu wa fedha kutekeleza miradi ya baadhi ya viwanja vya ndege kikiwemo kiwanja cha ndege Sumbawanga.
Mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Hamidu Njovu na baadhi ya wakazi wanaodai fidia wanaelezea jinsi ambavyo upo umuhimu wa kufanyika kwa malipo na pia azma njema ya upanuzi wa kiwanja cha ndege.
Ni jitihada za serikali katika kuimarisha usafiri wa anga katika maeneo yetu, hasa mji wetu wa Sumbawanga na mkoa wa Rukwa kwa ujumla, tupate kuona upanuzi wa uwanja wetu, malengo yake ni nini ambacho tunakitegemea, na mbili ni kwamba wakati shughuli za tathmini zinafanyika.
Tangu mwaka 2012 malipo yetu hayajakamilika. Kwa hiyo wananchi ambao ni mimi kama kiongozi wao wanaomba wafahamu hatima yao.
Kwanza hata gharama ambayo walituthamanisha wathamanishaji wale mavalua hatujui kiasi ambacho ametutengea.
Akizungumzia hali halisi ya madai hayo na pia upanuzi wa kiwanja cha ndege cha mjini Sumbawanga, mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Steven amesema serikali inazitambua haki na stahili za wananchi katika malipo mbalimbali yanayolenga shughuli za kimaendeleo.
Chukuliwa kwamba ni uwanja wa ndege ni marufuku. Wekeni matangazo huko kote. Hasa atakaye kiuka hayo atakuwa amejitakia yeye mwenyewe. Nadhani tunaelewana.
Tunaelewana.
Hayo nikisikia mimi hayo ni maana yake ni kwamba hamtimizi wajibu wenu. Usingoje kuitwa mwema au mzuri. Kwenye sheria tufuate sheria.
Kutoka hapa Sumbawanga, mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC.